La Kujenga Taifa.
Tanzania! Tanzania! Amani tawale! Amani tawale!
Michezo oye! Lakini mmesema changamoto nyingine ni uhaba wa viwanja na nyumba za michezo na waajiri kutowaruhusu watumishi wa umma kwenda kwenye mazoezi. Nadhani kuna haja tu yetu sisi kama viongozi kwa pamoja, wako makatibu wakuu hapa, wako wakuu wa mikoa na viongozi wengine mbalimbali waandamizi. Kuna haja ya kujipanga kuona ni namna gani tunatengeneza muda mzuri na kila wizara na taasisi iweze kupata nafasi ya kukutanisha watumishi wake kufanya mazoezi kwa ajili ya ujenzi wa afya, lakini kuimarisha mshikamano ndani ya ofisi zetu. Jambo hili ni jepesi na ninaomba nitoe wito kwa viongozi wote ambao mmekusanyika hapa pamoja na wanamichezo. Jambo hili wala halina mjadala, nafasi inaweza kupatikana tu. Cha msingi ni kujiratibu ndani ya ofisi zetu na tukaitafuta nafasi hiyo bila kuwa na kisingizio chochote kile, ikiwemo ukosefu wa fedha. Mazoezi hayahitaji fedha, mazoezi yanahitaji ratiba, na ratiba zinaweza kuwekwa. Ziko siku za weekend tunaweza tukajiorganize tukafanya hivyo. Kwa hiyo niwaombe viongozi wenzangu, watendeeni haki watumishi wa umma, wapewe ratiba ya kufanya mazoezi katika siku ambazo zinawezekana ili waweze kujenga afya zao na kuepukana na magonjwa haya yasiyoambukiza. Niendelee kuwaagiza waajiri kutoa ruhusa kwa watumishi wa umma kujiandaa kushiriki kwenye mashindano haya. Kuja kwenye mashindano ni jambo moja, lakini maandalizi ya kuja kwenye mashindano ni jambo jingine. Na wala haipendezi mwanamichezo anaenda kushiriki kwenye mashindano bila kujiandaa. Anapoacha kujiandaa, anakuja kwenye mashindano kama msindikizaji. Kwa hiyo nitoe wito kwa waajiri kuhakikisha wanatoa fursa ya timu zetu kujiandaa. Lakini nitoe wito kwa wachezaji na wanamichezo kuonyesha pia bidii kwa kufanya kazi tena kwa weledi ili kuwa na matokeo chanya. Ukiwa mwanamichezo ni lazima utakuwa ni mtu ambaye uko proactive na una uwezo wa kuchangia kwa kiasi kikubwa katika utekelezaji wa majukumu yako. Tunategemea wanamichezo wote watajipambanua kwa utendaji kazi wao mzuri katika maeneo yao ya kazi.
Nimshukuru kwa dhati Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuridhia kufanyika michezo hii hapa mkoani Tanga. Mheshimiwa mgeni rasmi, ifahamike kwamba michezo hii ya SHIMIWI ilikuwa imesimama kwa zaidi ya miaka 6 tangu 2014. Mheshimiwa Rais imempendeza kwamba arejeshe michezo hii mwaka jana, na sasa ni mara ya pili tunafanya michezo hii. Lakini sio tu michezo ya SHIMIWI. Mheshimiwa Rais katika uongozi wake amerudisha michezo katika sekta zote. Mheshimiwa Rais ameturudishia michezo ya SHIMUTA ambayo inafanyika. Tupige makofi kwa Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Rais ameturudishia michezo ya BAMATA, yani Baraza la Michezo ya Majeshi Tanzania, na michezo inafanyika na huko tunapata vipaji vingi. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais wetu. Lakini Mheshimiwa Rais aliridhia pia michezo ya UMISETA irudishwe. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni mwaka huu tu tulikuwa Tabora pale, wanafunzi wetu walikusanyika pale. Mheshimiwa Rais aliridhia michezo ifanyike. Tupige makofi kwa Mheshimiwa Rais wetu. Lakini Mheshimiwa Rais pia aliridhia michezo ya UMITASHUMTA ifanyike kwa shule zetu za msingi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tumpigie makofi. Lakini si hilo tu, Mheshimiwa mgeni rasmi, Tuna michezo pia ya UMISAVUTA, michezo kwa vyuo vya walimu nchini inafanyika. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tumpigie makofi. Aidha, kipekee nitumie fursa hii kukupongeza kwa dhati Mheshimiwa mgeni rasmi kwa maelekezo na ushiriki wako wa dhati katika shughuli za michezo nchini. Umekuwa ni chachu na nguzo imara katika maendeleo ya sekta ya michezo. Mheshimiwa Waziri, nikushukuru sana hata kwa ofa uliotupatia, ni upendo wa hali ya juu. Tumpigie makofi Mheshimiwa mgeni rasmi. Asante sana dada yetu Mheshimiwa Jenista. Nawapongeza sana wanamichezo wote kwa utayari wao wa kushiriki katika michezo hii. Ni matumaini na rai yangu kuwa michezo hii itaendeshwa kwa weledi, nidhamu ya viwango vya hali ya juu ili kufikia malengo yaliyokusudiwa. Ndugu zangu, watangulizi wangu wamezungumza kwamba michezo ni undugu, michezo ni mshikamano, michezo ni afya, michezo ni ajira. Ninaamini kwamba tutakapoondoka hapa Tanga tutakuwa tumeboresha haya yote ambayo ni azma ya michezo hii, na Mheshimiwa Rais ameridhia tuendelee na michezo hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, sekta ya michezo nchini inasimamiwa na sera ya maendeleo ya michezo ya mwaka 1995 na sheria ya Baraza la Michezo la Taifa namba 12 ya mwaka 1967. Moja kati ya malengo ya sera hiyo ni kuhamasisha umma kushiriki katika michezo na mazoezi ya viungo. Hadhara hii iliyokusanyika hapa leo ni utekelezaji wa suala hili. Na niendelee kutoa rai ndugu zangu, kwa kuwa tuko hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tanga pamoja na viongozi wa mikoa, marais wetu na maafisa michezo pia, niendelee kutoa rai kwamba hili litakapokamilika hapa Tanga, tutakaporudi kwenye michezo, kwenye mikoa yetu, tuhakikishe tunaendeleza michezo. Mheshimiwa Rais alishatuelekeza kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi tushiriki katika mazoezi. Naamini hili pia litaendelea kufanyika na sisi tutakuwa chachu baada ya kutoka Tanga.
Mtazamaji wa Ulinzi Channel, asante kwa kututazama, asante kwa kuwa nasi. Nikusihi usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele na pia kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao kwa jina la Wizara ya Ulinzi na JKT. Kwa heri kwa sasa.